Kuja kuwekeza katika michuano hii ya Mapinduzi Cup.
Kitu cha kwanza kabisa ni aina ya mashindano haya kwa hivi karibuni, kwa sababu mashindano haya yamekuwa na hamasa kubwa, lakini kubwa ambalo limetufanya ni kuja kuiunga Serikali ya Mapinduzi mkono na kuyaunga mashindano haya mkono baada ya kuona kuna vipengele ambavyo ni muhimu ambavyo vinahitajika sana. Mfano, FIFA wanapenda sana na wanasisitiza usalama wa wachezaji uwanjani ambao ni fair play, ambao ndio kitu ambacho City College of Health Ilala Campus wametoa zawadi hizo. Lakini sivyo tu, ni mashirikiano yaliyopo kati ya Wizara ya Habari na Michezo Zanzibar kupitia kwa Katibu Mkuu ndugu yetu Fatuma. Kwa kikubwa kilichotuleta hapa pia kuyafanya mashindano yao yawe na hamasa, kuwafanya pia na wachezaji wahamasike, kwa sababu sisi tunatoa zawadi katika kipengele cha discipline, lakini pia katika kipengele cha fair play. Kwa hiyo hicho kimesaidia, na mnaona michezo hususan nusu finali imechezwa katika discipline kubwa, lakini fair play kubwa. Kwa hiyo zawadi zetu zimesaidia sana pale wachezaji waliposikia kwamba kuna zawadi, mchezo ulikuwa ni wa burudani kama mlivyouona.
Labda mchakato huo utaendelea katika ligi zote ama?
Huu ni mchakato ambao baada ya kuzungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Habari na Michezo Mheshimiwa Fatuma kwamba tutaendelea kuwasapoti, na hivi tunasapoti pia mashindano ya Mapinduzi Under 18 ambayo yanafanyika uwanja wa Mau, na zawadi tunazozitoa uwanja wa Amani pia zitatolewa uwanja wa Mau na Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi City College Campus ya Ilala.
Hivyo vyote ambavyo mnavifanya, mapokezi yakoje kwenye uongozi?
Mapokezi ni mazuri sana na uongozi kwanza wamesema kwa nini tulichelewa, kwamba uongozi wamepokea kwa bashasha, wametoa ushirikiano mkubwa sana kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari na Maelezo, pia kupitia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Mapinduzi Cup ametoa ushirikiano mkubwa mno, na ndio maana unaona zawadi zinatoka na wachezaji wanafurahi na wananchi wanafurahia kama mlivyoona burudani uwanjani.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Kwa majina yako na nafasi yako.
Shabani Amiri Mwanga, mkurugenzi wa chuo cha City College Campus ya Ilala.